Sasa kabla sijasema mengi, nimkaribishe makamu mwenyekiti wa bodaboda aweze kuzungumza mawili matatu. Vile vile nitamkaribisha mwenyekiti wa maafa tuseme tulichokusanya.
Yesu asifiwe. Awali ya yote, nipenda kuwapa familia hii pole kwa kupoteza kijana wao. Haya ni mapenzi ya Mungu, wayaone hivyo. Alafu nipende pia kutoa pole kwa mtaa huu, niwape pole pia wale bodaboda wenzangu wanaopaki katika kituo cha Rebu, nao tunapenda kuwapa pole. Nasi pia uongozi wa wilaya tunajipa pole kwa sababu tumepoteza nguvu kazi. Jamani, hayo msiyashangae, kwenye misiba hayakosi kama hayo. Ndugu zanguni, siku zote uwaga msiba hauzoeleki, lakini ingekuwa ni utaratibu wa Mungu, vijana wasingekuwa wanakufa,
Shida ni macho kuvimba.
kwa sababu Biblia inasema vizuri ya kwamba mwanadamu amepewa siku miaka 70, na kama ana nguvu anakaa miaka 80.
Waambie tupunguzie macho kuvimba.
Kwa hiyo walikuwa wanastahili wale waliofikisha miaka 80, 90 kuendelea wapumzike, kwa sababu wametimiza maandiko. Lakini sasa hivi tunaona vijana wadogo wanakufa. Sio kwamba Mungu anapenda vijana wafe, na mimi ninaamini ya kwamba sio kwamba Mungu aliruhusu huyu kijana hafe, lakini haya ni mapenzi ya Shetani tulionao. Mwenzetu anapotutoka tunakaa, tuna kila kituo inaleta rambirambi. Ile rambirambi inayoletwa na vituo tunaikusanya pamoja, na tunapofika sehemu kama hii tunaiwasilisha. Kwa hivyo naomba tu ili nipunguze maneno, basi nikaribishe mwenyekiti wa maafa pamoja na katibu wa maafa wasome kile walichokusanya. Bodaboda wilaya sio vizuri sisi tu tukaongea hapa, yeye hata asiseme jambo lolote. Kamanda, karibu hata wasalimie waombolezaji.
Ndugu waombolezaji, tumsifu Yesu Kristo. Poleni sana ndugu zangu. Pia naomba tu nizungumze kwa unyenyekevu kwa sababu nina huzuni kubwa kwa kupoteza kijana mwenzetu, mchapakazi mwenzetu. Japokuwa maneno ni mengi ya kuzungumza, lakini nina huzuni kubwa kwa sababu nikimkumbuka Frank Magesa naona inaishia hapo kabisa.
Jamani, kabla mwenyekiti wa maafa hawaja sehemu kama hii ndio madereva wenzangu walioko hapa, yaani hawa tungekuwa kule tungekuwa tumeshawalima chini, ila basi tuneema ya Mungu. Wale vijana wenzangu madereva walioko hapa ni waombe, naona mmetoa setimila kwenye pikipiki zenu, naombeni mrudi mkafunge hizo setimila.
Yaani mimi kwenda chini sio solution.
Tutakapoanza msako wa kusaka hizo setimila msije mkatulaumu. Pili, tunaomba hao vijana wanaendesha pikipiki bila kuvaa kofia ngumu waende wavae kofia ngumu.
Waje wanunulie senti mila sasa wote.
Sasa nyinyi wazazi mlioko hapa, mnaona watoto wenu wanatoka nyumbani hana kofia, pikipiki wamnunulia hana setimila, sisi tunadili naye.
Ona muntu hanchere na tembekisha rubaru.
Kwa hiyo tukidili naye msije mkaona kwamba tunawaonea.
Jamani, vijana, tunaomba tutulie basi, tunaomba tutulie. Vijana, naomba tutulie basi, sikilizane. Shida gani? Mwenyekiti wa kituo cha Lebu Center.
Ndugu zangu, naomba tulie kidogo, tusikilizane. Tulieni kidogo basi. Na ndugu Magazi basi, tulieni.
Mkichukua hatua mtaenda kulalamika. Naombeni tuheshimu taratibu wa misiba kama misiba mingine.
Sio bodaboda vijana hapo mtaani. Alafu kingine jamani, kama sisi kama umoja wa bodaboda tunaungana na wenzetu.